Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Juma Lokole hataki kumwachia mwanya Fahyvanny bwana.
Okay.
Aliyekuwa mpenzi wa Rayvanny.
Kweli.
Kwa sababu sasa hivi Rayvanny tunamuona yupo na nani? Yupo na Paula. Kwa hiyo Juma Lokole bwana anaona anamsonga songa sana Fahyvanny bwana.
Fahyvanny.
Lakini Fahyvanny juzi bwana aliweza kusema kwamba yeye yupo single na hayupo kwenye mahusiano na mtu yoyote na hataki kabisa watu wamuongelee.
Hayupo kwenye mahusiano yoyote. Ya, kwa lolote.
Lakini Juma Lokole bado naona anazidi kumbana tu.
Anaweza kumwacha. Yaani unajua kuna watu wanasema kwamba Fahyvanny alikuwa anajidai sana, anasema kwamba hawezi watu wa Tanga huwa hawaachwi. Kwa maana yake yeye yupo ataendelea kuwepo siku zote. Kwa sio kuachwa leo wala kesho. Kwa hiyo ndio maana watu wanaamua kutumia hicho kitu kumchamba sana Fahyvanny. Lakini sio vizuri bana.
Okay.
Mtu mwenzenu kaachwa mjui anajisikiaje. Ndio sio kama mtu mnamuongea, yani ana maumivu ya kuachwa, bado tena wana Insta baada ya kumpa pole wanamwandama tena kwa maneno.
Yeah. Anajiua. Anajiua.
Mtu anashikilia tu Fahyvanny katangulia mbele za haki. Inakuwa sio vizuri kwa sababu ya nini? Ya mapenzi. Mapenzi, mapenzi. Mapenzi ni hatari sana.
Mapenzi, mapenzi.
Yaani kwa mtu, yani ni kitu ambacho unaweza kuchukua kama ni kawaida kwa sababu wewe hauna mpenzi na unajua kusikia maumivu. Au una mpenzi unaishi burudani na mpenzi wako, unaamua kumsema mwenzio, lakini unajua mapenzi yanauma.
Yanauma.
Sisi tuulize ambao tusheke kupata vitu kama vile unaachwa bila kosa. Wewe una hadhi ya kuwa na mimi, naomba uniache jamani. Mbona unaumia moyo? Kwa hiyo manake muache kwanza, mbembeleze.
Unaumia.
Akina Juma Lokole ataendelea kuchezea madongo mdogo mdogo mpaka tuone kitu kibaki kimemkuta. Hatari.
Sasa amempost hapa Rayvanny pamoja na Paula na kusema kwamba Fahyma is a typing.
Mambo ya WhatsApp hayo. Mtu anaona, unaona pale juu hivi somebody typing.
Kwamba sasa huyo anasema kwamba Fahyma is a typing, kwamba kwa sasa hivi sasa Fahyma anaandika makala ya hatari na muda si mrefu ataiposti.
Asiba anaandika makala ya hatari.
Huyu hapa anasema kwamba maskini kama namuona vile dawa ya jeuri inavyomwingia taratibu, ila Paula ni mzuri jamani nyie.
Kweli.
Kwani unateseka ukiwa wapi wewe?
Nipo baharini katikati navua papa.
Mwingine akaja akasema kwamba tumekaa kwa kutulia na hali ya hewa tulivu, hatutaki mazongo. Kwa sababu kwamba alitamba sana, sasa ni wakati wa Paula. Kwa sababu kwamba anakosaje bando kwamba unakosaje bando kwa mfano siku ya leo. Kwa sababu kwamba ndio maana leo tutaona mitungi ya gesi mingi ikipostiwa. Da, raha jamani, ndio kwanza saa 3 na dakika 19, muda bado zana.
Bado asubuhi.
Mwingine akaja akasema kwamba umeona yani wameendana kabisa. Yani nimefurahia sana kuona wanadate hawa watu. Kwa sababu kwamba jamani, kwa hiyo Rayvanny anataka kuwa mkwe wa Harmonize. Hawa watoto wa Simba bwana. Kwa sababu kwamba anasema jamani, ya kweli haya au kuna wimbo unakuja? Huyu mwingine anasema kwamba wanagawana majukumu, kwamba wanagawana majukumu WCB pamoja na Konde Gang. Kwa sababu kwamba Wasafi hapana ise. Yaani mmeamua kuzima kabisa mama na mtoto, kumzima kabisa mama na mtoto. Lakini ambieni Mondi asiposti anything. Kwa sababu yeye atabeba mpaka YouTube yote.
Kama Mondi ikitokea naye akasupport sehemu moja hata kwa Rayvanny, itakuwa ni moto. Itakuwa ni moto.
Sasa kwamba typing ipi tena jamani? Si tulikubaliana huyu mume hawezi kucheat hata siku moja. Leo imekuwaje tena? Unajua alikuwa maneno ya nani ya Fahyvanny.
Umeanza ya Fahyma.
Hawezi kunicheat. Ni hawezi.
Hivi unajua mapenzi unaompa wewe?
Ila kale katoto bwana kalijiamini sana eti.
Sema unajua tena watu kuna wengine wanachukia. Kuna wengine wanampa safi sana mwanamke ni kujiamini. Jinsi alivyokuwa anaongea kwa confidence kwamba hawezi kunichiti. Anakosa kipi? Nini? Yaani kwanza ni kazuri, afu mimi mzuri. Kuna watu wanasema si ni mimi ukiniona live mimi mzuri mimi, usha kuniona live wewe. Kwa maana yake ni kazuri, kanajikubali. Sasa watu kumbe wanachukia madada wengine.
Kweli kabisa. Au yala mwingine akasema kwamba ila huyo mtoto bado anasoma, nawaza shule hawatamletea shida kweli.
Kwamba shuleni.
Hata unajua kuna shule bora tu apelekwe private.
Hawatamletea shida kweli? Kuna hizi shule za government
Shule zetu hizi walimu wanakuwaga na sisi ndo tunajua.
tunajua sisi.
Unatoa star sisi hapa. Star nini?
Hii ni shule.
Star
Angalia, cheza na nyakati.
Walimu wanakuambia usite.
Serikali kwa serikali hii.
Ukuta na unavimba kwa sababu unajiona kina Mondi, unajiona kina Rayvanny, Harmonize, yani wewe mwalimu kwanza unaona vile
Kuona mkuta mwalimu naye amefika kwenye kitengo chake, yani hawa kina Monde hao.
yani kwamba hapa sasa na hapa na hapo kwangu na inabidi awe chini yangu.
Hapo huko kwangu.
Usite star. Tutakufukuza shule kijana.
Kama angeenda kwenye hizi shule za kawaida hizi.
Za kwetu angenyoka wiki moja.
Kwanza kuna walimu wengine wangekuwa mcheza na stiki kwanza, sawa?
Yani angemnyosha. Yani unajua zile wadadi kuna kuta hata walimu hata wa kike.
Kama sifunzo na wazazi wake basi wacha sisi walimu.
Hapo tutakunyosha, usite star mimi. Sketi hiyo kwanza.
Alafu hasa unakuta wale watoto walimu wa kike.
Yani kwa sababu anajua kwamba hapa anajikuta sana huyu ana jina ni kwanza, yani maana yake sisi
Unawezekana hata sio na kiburi, lakini mtu tu yani ambavyo anamchukulia akamwona ni kiburi.
Kwamba yani ana kiburi. Hizo socks gani hizo? Na hiyo yani sketi gani hiyo? Unaona unapelekwa. Lakini kama hizo private unalipa ada wewe, wanakubembeleza mteja. Hapo wenye fresh yani huwezi, watakuwa wanakucheat yani sawa, utakuwa kuna sheria kama mwanafunzi usifuate, lakini hawatakuwa na ukali kama ile za kwetu zile za serikali.
Yeah.
Yani kwamba wewe umekuja hapa, yani kwanza unapokelewa tu, ndo nani wewe? Si jina yake ni Paula, sina nani pata taji. Wewe ndo yule star.
Paula.
Ndo wewe eh? Na unaona si umenyoa, ulikuwa umesuka. Kwa sababu hizi wanaanzia hapo umenyoa, mgeuke hivi.
Wanaanzia hapo kwanza.
Umenyoa vizuri, sawa. Unaweza kukuangalia. Si bora hizi ukiwa star inabidi uende kwenye shule za star pia.
Kweli.
Ukijichanganya kuingia kwenye shule zetu utakubali mziki.
Yasa kwamba jamani, bora hata mji uchangamke, ila wameendana hatari. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Hamo anakuwa baba mkwe wa Rayvanny, sio?
Muda sio mrefu.
Ongea sasa kwamba jamani wanaume, nimewavulia kofia. Yaani Rayvanny kaacha kwamba yani Rayvanny kashaacha mtu hapo.
Kaacha mtu, kamwacha Rayvanny.
Kashaacha mtu hapo chap, ameingia kwa mtu mwingine.
Kweli.
Mwingine anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba forget about J. Nisha kwamba nimeshamtupia. Ana maana gani?
Forget about J.
Kwamba forget about J nimeshamtupia. Sijui nani sasa. Kwa sababu kwamba wewe bwana ni kwamba wewe bwana nini na wewe Juma Lokole usituchoshe hapa. Kajala Harmonize, Paula yupo na Rayvanny, imeisha hiyo.
Kwamba ndio hivyo tukifupi ni hivyo. Paula yupo na Rayvanny, Kajala yupo na Harmonize. Ndio story kubwa ambayo inaongelewa si mtandaoni. Kwa mambo mengine si nini hatuyajui.
Yeah.
Na ndio iko hivyo.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.